Yo yo bwana, P the MC P Mawenge hapa all the way from Bomb Bronx Kiwalani na mzee. Siamini kuwa ambacho nilikuwa nakifanya kabla hiki hakikuniweka sehemu ambayo nastahili. Naamini nilikuwa nimekaa sehemu ambayo nastahili, lakini hiki kinafanya kuongeza watu zaidi, lakini pia kinafanya kuchukua mashabiki wa mtu unayefanyiana naye changamoto na kuwafanya pia wakujue na kuwa mashabiki wako. Kwa hiyo kuna kitu kimeongezeka kwenye career ya muziki wangu. Challenge nilizopata ni kuwa zamani nilikuwa nikiposti chochote mitandaoni lazima nisome comments na kujibishana na watu wangu vizuri kabisa kulingana na ambacho nimekipost, lakini toka nifanye hiki kitu mpaka imefikia time sisome comments kwa sababu unakuta zinakera, zinakaraisha, kuna malumbano, kuna matusi na vitu naendelea na project zangu kama zilivyo, lakini wakati huo huo nikiwa nasikilizia nini kitatokea baada ya kuleta hiyo challenge kwa Nick Mbishi. So kama atajibu, maana yake nitaangalia way forward, kuna haja ya kuendelea tena kubishana ama alichokijibu labda hakina haja ya mimi kuendelea naye kubishana. Kwa hiyo hapo ndo nilishafanya vingi, na kama vitatokea vya kuendelea kufanyika vinaweza vikafanyika, kwa sababu mwisho wa siku what we all need ni maslahi tu.
Okay, sawa.
Yeah.
Watu wanatengeneza mixtape, wanatoa albums na nini.
Ndio.
Wewe huu mpango umewekaje?
Mimi hapa tunavyoongea tayari na album mwaka 2013 under Tamaduni Music inaitwa Mwingi wa Habari, na mixtape ama Kanda Mseto ambayo nimeshirikiana na msanii anaitwa Zaid, tumeitoa 2015, inaitwa Mwenge Kiwalani, yeye akiwakilisha Mwenge, mimi nikiwakilisha Kiwalani. Lakini pia mwaka jana 2019 mwezi wa 9 tarehe 8 ambayo ni birthday yangu, nilitoa album nyingine ambayo ni compilation. Nilichukua miziki yangu mingi ambayo ilifanya vizuri lakini haikuwa kwenye package yoyote. Nikaikusanya sehemu moja na kutoa compilation album ambayo inaitwa Cleo, jina langu Cleophas, kwa hiyo ile inaitwa Cleo, C L E O. Yeah. Ukimya ulikuwa ni kwamba niwafanyie watu surprise kwa package yoyote ambayo inaweza kuwa EP, album ama mixtape ndani ya huu mwaka 2020. Hii corona ndo kidogo imetibua tibua maandalizi, lakini nadhani as long as inaendelea kupungua corona, basi inanipa nafasi ya kuendelea kufanya. Kwa hiyo approximation ni kama miezi 2 mbele hivi. Sana pia hajawahi kudisappoint na hawezi kudisappoint. Kwa hiyo wewe jiandae tu kusupport kazi za P Top, kwa sababu baada ya pale ilikuwa ni sehemu ya kukuzwa na kujuzwa vitu, lakini baada ya kuona tumekua na tumevifahamu, tukachomoka kila mtu kwenda kuapply sasa ambacho amejifunza. Ndio maana mwisho wa siku unakuta kila mtu anatoka na mixtape, anatoka na albums, anatoka na EPs na nini. Mwisho wa siku maisha ya muziki yanakuwa kila mtu kwa upande wake yanaenda vile ambavyo amejiandaa.
Kilingeni wewe ilikusaidiaje?
Ilitusaidia kwa sababu mwisho wa siku ilikuwa ni sehemu pekee kwangu mimi ya kukutana na watu wengi wanaohusika na ambacho nakifanya. Kwa maana yake ambacho sijui nitauliza kwa mtu, ambacho najua nitaulizwa, ambacho tunataka, yani ilikuwa ni interaction nzuri sana, tunaingiana watu kuhusiana na ambacho wote tunakiamini na wote tunakifanya. Kunishinda mimi ni vile nadundwa na gay, niache mziki nikaigize kaka Numba na Ray. Kwanza kwa ngoma gani uliomdiski Mbunga na Nay, labda hiyo ngoma maproducer wawe Dunga na Dre.
Kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.